Watu wanne wamefariki dunia na wengine 15 wamejeruhiwa baada ya magari matatu ikiwemo basi la kampuni ya Kibisa kugongana katika eneo la Mikese, barabara ya Morogoro kuelekea Dar es Salaam jana saa 1:30 usiku. Hata hivyo, akizungumza kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, kaimu afisa uhusiano wa hospitali hiyo Scholastica Ndunga amesema watu waliofariki katika ajali hiyo wote ni wanaume. Amesema hadi sasa miili yao bado haijatambuliwa majina na imehifadhiwa katika hospitali hiyo, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu na hali zao zimeanza kuimarika. Hii ni News Update Media.
Huyo kalewa.
Ukalewa si vidude hivi. Vidude viko uwanjani blaza. Vidude viko uwanjani vidude. Kwa anajipendelea.
Pombe hiyo.
Mwanangu wewe, mwanangu wewe, mwanangu komando, wewe komando poki.
Inalia mtoro.
Ina hapo 16 hiyo.
Mwanangu wewe, wewe mwamba.
16 sababu.
Hii ajali wakati inatokea, bahati nzuri nilishuhudia kwa macho. Basi limefanya kusababishiwa. Ni kiasi kwamba kulikuwa na gari ambalo lilikuwa limebeba vilevi. Unaona? Kwenye chupa hizi ilikuwa linatoka Dar es Salaam ikielekea Morogoro. Au kama mikoani, lakini sitambui, lakini ilikuwa inaelekea njia ya Morogoro. Hatimaye kukawa na basi, unaona, likawa linatoka njia ilikuwa inatoka zake Dodoma, likawa linaelekea Dar es Salaam. Nyuma kunakuja gari ndogo. Gari ndogo ikawa imepiga overtake basi. Katika kulipiga overtake basi, hatimaye wakawa wamekutana mwenye lori. Lori pale ikabidi katika kukwepa akaipushi gari ndogo. Akasababisha madhara, ikaenda kwenye karavati. Hatimaye ikatokea wakampoteza uhai. Wakati katika kujitahidi kurudi barabarani ndio wakutana na basi. Kwa hiyo dereva wa basi akawa amejitahidi sana kukata pembeni. Hatimaye ndio ikatokea wakakutana kwa pembeni, akamgonga kwa uso, ikabidi wakapata majeruhi. Lakini katika basi hakuna aliokufa. Mimi mwenyewe nikawa shuhuda kumsaidia dereva kumtoa pale, kwa sababu alikuwa amebanwa na steering ile, unaona, ikawa imembana kwenye mguu. Tumejitahidi na wananchi wenzangu, ikabidi tukajaribu kumtoa, lakini imetolewa kama majeruhi. Kwa bahati nzuri au mbaya, katika basi tunasema Mwenyezi Mungu amejalia hakuna hata mtu aliyopoteza uhai, ni zidi ya majeruhi. Kwa hiyo sina idadi ya majeruhi kama wangapi katika basi, lakini hiyo ambayo ilisababisha ajali basi ilikuwa limebeba kileo, pombe. Kwa hiyo pombe hizi, unajua wananchi, inapotokea tukio kama hili, unaona tunakuja na mkanganyiko, kila mtu na akili yake. Kwa hiyo kaanza kuvamia kile kilevi na kukinywa. Walipokunywa hii pombe kama pombe haikopeshi. Unaona, ndio ikabidi wakao ulivyoona hapo mwandishi wa habari wengine wako tayari na nini, lakini sio sumu, ni pombe kama unavyoziona hizi zote ni chupa hii mwenyewe nilichukua ni pombe ambazo zimebebwa na lori.
Mwingine.
Kipindi narudi hapa ndio nikakuta tukio limetokea. Baada ya kuhoji mashuhuda wa eneo hilo, wanasema kuna gari ndogo ambayo Toyota Wish ilikuwa inapiga overtake basi ya Kibisa. Huyu mwenye fuso alikuwa anatoka Dar es Salaam anaelekea hivi Morogoro. Huyu mwenye fuso baadaye ile Toyota Wish kukutana naye uso kwa uso, ikapoteza ile fuso, ikapoteza mwelekeo, ndio ikarudi upande mwingine kukutana na basi. Ndio unaona hii basi imeenda pembeni hapo, na hiyo fuso kama ndio ipo ng'ambo hapo, na gari ndogo ipo chini kule kwenye korongo. Waliofariki kwenye ajali hadi sasa hivi taarifa tulikuwa nazo ni watatu, kwenye fuso wawili na kwenye gari ndogo kule mmoja, ambao ndio alikuwa moyo. Hizo ndio taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo.
Na
Hawa wawili nimewashuhudia, lakini huyo mmoja sijashuhudia, nilifika tayari ashapelekwa hospitali.
hilo fuso lilibeba nini hasa?
Fuso lilikuwa limebeba hizi pombe, si
Bia, pombe,
Kinywaji cha aina pombe ni juisi.
Wewe mwenyekiti
ilikuwa imebeba hii pombe
Ni pombe.
burudani,
ambayo inaitwa Burudani,
super burudani.
Sifa Burudani. Hili basi lilikuwa linatokea Dodoma linataka Dar es Salaam. Kwa hiyo idadi maalum ya majeruhi bado sijawa nayo, lakini majeruhi wapo na wamepelekwa hospitali ya mkoa.
Angalia.
viongozi zungumzeni tumalize.
Kwa majina anaitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni kaimu afisa habari na afisa mahusiano katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Kwa niaba ya mganga mfawidhi katika hospitali yetu ya rufaa, jana majira ya saa 1:30 usiku tulipokea majeruhi wa ajali ambayo inasadikika imetokea Mikese.
Hii ajali imehusisha basi la Kibisa ambalo lilikuwa linatokea Dodoma kwenda Dar es Salaam, lakini pia imehusisha lori ambalo lilikuwa linatoka Dar es Salaam, lakini pia na gari nyingine ndogo aina ya Wish. Kwa hiyo hizi gari zote tatu ziligongana mahali hapo na au majeruhi wakatokea hapo 16. Kwa hiyo jana tulipokea majeruhi 16, lakini pia tuliweza kupokea maiti 3. Kwa hiyo hao majeruhi walivyofika hapa haraka haraka walianza kupatiwa matibabu na mpaka muda huu tunaoongea asubuhi, kwa kweli wanaendelea vizuri na matibabu, lakini kwa bahati mbaya katika wale tuliowapokea 16 pia mmoja amefariki. Kwa hiyo jumla ya vifo sasa kufanya kuwa 4 mpaka asubuhi ya leo, lakini hao wengine wanaendelea na matibabu na tunaamini wataendelea vizuri.
Kati ya vifo vinne, wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Wote ni wanaume na ambao wamefariki. Ndio. Na katika ajali pia waliohusika wanawake ni 4 au wengine ni 11 ni 11 ni wanaume, lakini wanawake ni 4 na mtoto ni mmoja ambaye ana miezi 5.